Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu. Nimekuwa nikifundisha somo hili kwa kipindi kwa miaka kadhaa, na kila ambapo nimekuwa nikifundisha Roho Mtakatifu ameendelea kunifundisha. Ananimegea kidogo na mimi nakuja natoa. Nikirudi anakuja kunimegea tena. Kwa hiyo nimekuwa nikifundisha na huku nikifundishwa. Haleluya. Mwambie jirani yako Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni roho. Kabla, maana utakatifu umetokana lile Roho Mtakatifu, lile neno mtakatifu maana yake ni usafi wa moyo. Yaani huyu roho amekuwa msafi, amekuwa mtakatifu mpaka neno utakatifu likawa jina lake. Haleluya. Amekuwa mtakatifu mpaka utakatifu likawa jina lake. Roho Mtakatifu ni roho. Tunaweka msingi sasa. Amen. Tunaanza somo letu. Na tunapozungumza habari ya roho, tunazungumza habari ya kiumbe hai ambacho hakina damu na nyama na mifupa. Roho ni nini? Kama vile Yesu alivyosema kwenye Luka sura ya 24 mstari wa 39, Luka 24:39, Biblia inasema, tazameni mikono na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone ya kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Ndio maana nikasema roho ni kiumbe hai, lakini hiki kiumbe hai kinakuwa katika ulimwengu wa roho. Hakina mwili, hakina mifupa wala nyama wala damu, lakini ni kiumbe hai. Sasa tunapozungumza habari ya roho, naamini tunafahamu maandiko yanazungumza kwamba ulimwengu, Mungu aliumba mbingu na nchi. Kuna ulimwengu unaitwa ulimwengu wa mwili, ndio huu tuliopo saizi. Huu ni ulimwengu wa mwili. Na kuna ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho. Na huu ulimwengu wa roho ndipo huko mahali ambapo roho zinaishi. Unaitwa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo roho ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho. Roho haina damu, haina nyama, haina mifupa, haina mwili, kama Yesu alivyosema pale kwenye kitabu maandiko tulilolisoma. Lakini ina sifa ya kuwa na uhai, kwa maana kwamba inasikia, roho inasikia, roho inaona, roho inatembea, roho ina mikono, roho ina miguu, roho ina uhai. Amen. Kama vile tunavyofungua ibada yetu kwa maombi. Naamini wakati ibada tulipoanza alisimama kiongozi akasema tufungue kwa maombi. Akaanza kuomba. Naamini katika alichoomba akasema, Roho Mtakatifu tunakualika, tunakuita. Akasema Roho Mtakatifu tunaomba uwepo wako. Yamkini alisema Bwana Yesu. Akasema tunakuita, tunakualika. Wakati maneno haya yanapotamkwa kumuita na kumwalika, anasikia. Amen. Anasikia kwa sababu yeye ni hai. Anaona. Na ulimwengu wa roho umegawanyika pia katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ufalme wa Mungu. Ulimwengu wa roho umegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ufalme wa Mungu na sehemu ya pili ni ufalme wa shetani, au kwa maneno mengine ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Huu wote unajulikana kama ulimwengu wa roho, wote mmoja, lakini ndani yake umegawanyika, na zinazopatikana katika ulimwengu huo zinaitwa roho. Kwa hiyo katika ukiangalia ufalme wa giza uko ndani utakuta kuna shetani, maandiko yametuambia ni roho ambaye yeye anapatikana katika ulimwengu wa roho, lakini ufalme wa giza. Wengine roho zingine zinazopatikana huko, maandiko yametuambia kuna mapepo, nazo ni roho zinapatikana katika ulimwengu wa roho, lakini ufalme wa giza. Sasa tukija katika ufalme wa nuru, pia maandiko yametuwekea wazi. Katika ulimwengu wa roho ufalme wa Mungu, au katika ulimwengu wa roho ufalme wa nuru, au kwa lugha nyingine ndani ya Kristo, kama vile Paulo alivyosema kwenye Waefeso 1 mstari wa 3. Kama unaandika andika. Waefeso 1 mstari wa 3. Akasema hivi Paulo, atukuzwe Baba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho, lakini ndani yake Kristo. Haleluya. Haleluya. Paulo akasema baraka zote Baba ametubariki zipo katika ulimwengu wa roho. Lakini si ulimwengu wa roho tu wa kuishia hapo, akasema ndani yake Kristo. Kwa hiyo tunapozungumza ulimwengu wa roho, ufalme wa Mungu, tunazungumza ndani ya Kristo, tunazungumza ufalme wa nuru. Haya yote maneno yanaelezea ulimwengu wa roho, ufalme wa Mungu. Sasa tukiingia katika ulimwengu wa roho, ufalme wa nuru, maandiko pia yametueleza roho zinazopatikana huko, na zote zinazopatikana huko ni takatifu. Amen. Maandiko yametueleza kuna malaika, yametutajia malaika ni roho ambazo zinapatikana katika ulimwengu wa roho, lakini katika ufalme wa Mungu. Na maandiko yakaenda mbali zaidi, yakatueleza mpaka majina ya hizo roho, maana kila roho zina majina. Amen. Maandiko yakatueleza mpaka majina ya baadhi ya roho zinazopatikana katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo, au ndani ya ufalme wa Mungu, au katika ufalme wa nuru. Baadhi ya majina tumeambiwa kama malaika Gabriel, tumetajiwa jina lake. Malaika Gabriel ni roho, ni mtakatifu, anapatikana katika ufalme wa nuru. Makofi kwa Yesu Kristo, haleluya. Naamini haya maneno tunayoyaongea hapa naye anayasikia. Maana roho ni kiumbe hai katika ulimwengu wa roho, kina masikio, kina macho na kinazungumza. Roho nyingine ambayo maandiko yametuambia inapatikana huko ni malaika Mikaeli, haleluya. Naye anapatikana katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Tumeambiwa na roho zingine zinazopatikana huko kama makerubi. Hao wametajwa katika ukundi, katika umoja, in a group. Cherubims, makerubi, nao ni watakatifu. Yaani roho inayopatikana katika ufalme wa Mungu ndani ya Kristo zote ni takatifu. Utakatifu manake ni usafi wa moyo, usafi wa rohoni. Sema amen. Bwana atusaidie kulielewa neno lake. Wako makerubi huko wanapatikana katika ulimwengu wa roho ndani ya Kristo, wote ni watakatifu. Wengine tumeambiwa wako maserafi, tunaimba mpaka kwenye nyimbo, makerubi maserafi wanaimba haleluya, tunaimba. Tumeambiwa wako wenye uhai wanne, wote ni watakatifu. Wako wazee 24, wote ni watakatifu, na hizo zote ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hizo zote ni roho na zote ni takatifu. Lakini huyu kuna roho moja ambayo inaitwa Roho Mtakatifu. Na hii roho maandiko yanatuambia ni roho ya Mungu Baba. Na hii roho iko juu ya roho zote. Makerubi, maserafi wote wako chini yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuende kwenye andiko tena. Soma Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Andiko hilo linatuambia Mungu naye Baba yetu ni roho. Hilo tunalifahamu, amen. Andika. Mungu ni roho. Lakini Mungu yeye ni baba wa roho zote. Andika Waebrania 12 mstari wa 9. Yohana 4:24, Mungu ni roho. Lakini sio roho tu. Ebrania 12:9 inasema hivi: na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa kimwili walioturudi, nasi tukawaheshimu. Basi si zaidi afadhali zaidi kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Katika ulimwengu huu wa roho, nimejaribu kuelezea kwa utangulizi, zipo roho nyingi sana. Na hizi roho zote zimetokana na roho moja ambayo yenyewe inatambulika kwa jina la Mungu Baba. Amen. Waebrania 12:9 anasema ni Baba wa roho. Amen. Naomba uandike tena Ezekieli 18 mstari wa 4. Ezekieli 18 mstari wa 4 inasema, kwa kuwa kila roho ni mali yangu. Baba anazungumza. Anasema kama vile ilivyo roho ya baba, vivyo ilivyo roho ya mtoto ni mali yangu. Akamalizia kusema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Huyo ni baba anazungumza. Anasema roho zote ni mali ya nani? Mali yake. Makofi kwa Baba wa mbinguni. Mungu Baba, yeye ndiye baba wa roho zote. Yeye alikuumba, mzazi akakuzaa. Mzazi alizaa kitu kilichoumbwa. Baba akafanya kazi kwa miezi 9. Anaumba, anaumba, anaumba. Muda ulivyofika, mzazi akakuzaa. Kama Mungu asingeumba kwenye tumbo, mzazi asingekuzaa, usingezaliwa. Ulizaliwa kwa sababu yupo aliyekuumba. Naye huyu ndiye baba wa roho zote, ndiye baba yako. Kwa hiyo aliyekuumba na aliyekuzaa, nani aliye mkuu? Makofi kwa Baba wa mbinguni. Kwa hiyo akamwambia Yeremia, kabla mimba yako haijatungwa, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Alimuumba kabla hajazaliwa. Vivyo hivyo na wewe na mimi na wewe na sisi. Kwa hiyo kama aliyekuzaa akisema haufai na aliyekuumba akisema unafaa, neno la nani ambalo lina nguvu? Makofi kwa Bwana Yesu. Kama aliyekuzaa akakuita wasiwasi, mashaka, matatizo, jalala, aliyekuzaa. Alafu aliyekuumba akakuita mbarikiwa, Aliyekuumba akakuita mwanangu. Aliyekuumba akakuita nani? Mwenye haki wangu. Aliyekuumba akakuita mshindi. Ni neno la nani lina nguvu hapo? Makofi kwa Baba wa mbinguni tena, haleluya. Kantoribosainamo. Kwa hiyo aliyekuzaa akikudharau wakati anayekuumba amekuheshimu, unatakiwa kusimama juu ya neno la nani? Sema amen. Sema tena haleluya. Sema tena amina. Sema haleluya. Sasa kuna mwanadamu mmoja ambaye katika maandiko matakatifu alitufungulia ukurasa. Maana tunamzungumzaje Roho wa Mungu? Tunaanzia wapi? Wakati mwingine hata ninapoambiwa mtumishi njoo tufundishe kuhusu Roho Mtakatifu, huwa namuuliza Roho Mtakatifu naanzia wapi? Maana hana mwanzo wala hana mwisho. Naanzia wapi? Tunaanzia kwenye neno. Makofi kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Tunaanzia kwenye neno, maana neno akasema mimi ni mwanzo. Akasema mimi ni Alfa. Neno. Mwanzo na mwisho. Wa kwanza na wa mwisho ni neno. Sasa kuna mwanadamu mmoja ndio alitufungulia ukurasa katika maandiko matakatifu, akazungumza habari ya Roho wa Mungu kwa mara ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Kwa mara ya kwanza huyu mwanadamu anaitwa Musa. Aliishi hapa duniani kama mimi na wewe. Alikuwa kwenye mwili huu wa damu na nyama. Naomba mtu atusomee pale.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Haleluya, makofi kwa Bwana Yesu. Musa anaanza kuzungumza juu, anasema roho ya Mungu. Sema roho ya Mungu. Ameanza kutambulika tangu sura ya kwanza mstari wa 2 Mwanzo, kama roho ya Mungu. Ukija kwenye Agano Jipya huku, mwanadamu wa kwanza alianza kuzungumza habari zake kwenye Agano Jipya, aliyeanza ni malaika aliyetumwa kwa Elizabeth. Alianza kuzungumza kwa Elizabeth, akamwambia huyu mtoto atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Kwa mara ya kwanza malaika akazungumza hivyo kwenye Agano Jipya. Huyu alikuwa ni malaika, lakini mwanadamu wa kwanza aliyezungumza kwenye Agano Jipya habari ya Roho Mtakatifu ni Yohana Mbatizaji. Amen. Amen. Alipozungumza akawaambia, yuaja nyuma yangu, huyo atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Yohana alimjua Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni mwa mama. Makofi kwa Yesu Kristo. Alijaa Roho Mtakatifu kabla hata hajaanza kusema baba, mama. Alijaa Roho Mtakatifu. Alijaa Roho Mtakatifu kabla hajajua Kiswahili. Alijaa Roho Mtakatifu kabla hajajua Kiingereza. Alijaa Roho Mtakatifu kabla hajajua Kiyunani au Kiebrania. Alijaa Roho Mtakatifu akiwa tumboni. Kama Yohana alijaa Roho Mtakatifu tangu akiwa tumboni, wewe uliyezaliwa si ni zaidi? Si ni zaidi? Si ni zaidi? Jaa Roho Mtakatifu. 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 Furika Roho Mtakatifu. Jaa Roho Mtakatifu. Furika Roho Mtakatifu.
Jaa Roho Mtakatifu. Jaa Roho Mtakatifu. Furika Roho Mtakatifu. Kanto ribosai na mo. Jaa Roho Mtakatifu. Kabla hajajua Kiingereza na Kiswahili, wewe unajua mpaka na Kichina. Musa akasema roho ya Mungu. Kwa mara ya kwanza mwanadamu anazungumza juu ya roho ya Mungu. Akazungumza juu ya mambo makuu mawili kwenye hilo andiko. Nataka tuyaangalie size. Mambo makuu mawili katika hilo andiko ambayo Musa anatufunulia juu ya roho ya Mungu. La kwanza anatuambia hivi, ni roho ya Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Ni roho ya nani? Roho ya nani? Kwa hiyo tunapoitaka tunakwenda kwa Mungu Baba, tunamuomba. Yesu akasema hivi, ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi Baba yenu aliye mbinguni hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Kwa hiyo unapohitaji roho ya Mungu, huna haja ya kwenda popote. You go direct to your heavenly Father. You face him direct. Unakwenda kwake moja kwa moja bila kuenda kwa mtu mwingine yoyote. Ni mali ya Mungu Baba. Haleluya. Akasema hivi Baba kwenye Zaburi, akasema hivi, humtuma roho wake. Kwa hiyo Musa anatuambia ni roho ya Mungu. Kwa hiyo tunapohitaji tunamuomba Baba. Na Baba akazungumza kwenye Yoeli. Yoeli 2:28, kama unaandika andika Yoeli 2:28. Akasema nitamimina roho yangu kwa wote wenye, kwa wangapi? Wasukuma peke yao? Eh? Kwa Wabena peke yao? Kwa Wachaga peke yao? Kwa Wazungu? Kwa Wachina peke yao? Kwa wangapi? Kigezo kikubwa ni kuwa na nini? Kuwa na nini? Mwili. Sema amina. Sema haleluya. Bwana tusaidie kulielewa neno lake. Kwa kuwa Yesu anaishi, kwa kuwa Yesu yu hai. Nani hapa hana mwili? Ainua mkono juu. Nani hapa hana mwili? Nani hapa ana mwili? Nani hapa ana mwili? Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo kama una mwili, you qualify, umehitimu. Kama una mwili, kama uko ndani ya mwili, umehitimu kupokea roho ya Baba. Kama una mwili, vigezo na masharti kuzingatiwa. Jambo la kwanza ni mwili. Haleluya. Kwa hiyo Musa akatuambia jambo la kwanza ni roho ya Baba. Kwa hakuna wa kuzuia, sio roho ya kerubi, sio roho ya serafi, sio roho ya mtumishi nani. Ni roho ya Baba. The Spirit of the living God. The Spirit of Yahweh. The Spirit of the Lord. The Spirit of the Most High God. The Spirit of our Father. Ni roho ya baba yako. Na yeye akasema nitamimina. Kazi kwako kukinga, si ndio?